Walikaa na kufikiria kwamba baada ya kufanya uchaguzi na ninyi kukimbia barabarani kwa muda mrefu, kuhatarisha usalama wenu, kupata vitisho, mkapambana mpaka siku ya tarehe 27, mkapiga kura, lakini pia mkalinda kura hizo hata wakati ule wa usiku bila kuogopa askari. Viongozi wa Chadema kata ya Ndanto wakasema si vema wakakutana nanyi siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu, lakini kwa ajili ya kufarijiana pia na kutiana moyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kitu kimoja. Naomba niwakumbushe vijana mliokuwa saa hizi. Huko nyuma wakati sisi wazee tunakuwa, watu walikuwa wanaiogopa kata ya Ndanto, wanaiheshimu. Walikuwa wanasema hivi, ukienda kata ya Ndanto huwezi kumchukua mtu kiurahisi wao wasipoamua. Ilikuwa huwezi kumbeba bodaboda bila kueleza tatizo lake. Ilikuwa huwezi kumkamata mtu yeyote na kuondoka naye bila kuambia wanandaga, wanagoye, wanandanto tatizo lake ni nini. Hapa katikati saizi imeanza kuzoeleka. Mtu anaweza akaja Ndaga hapa akaenda kilabuni akamchukua mtu akaondoka naye bila watu wengine kushtuka, wanakuwa ni washangaji. Mtu anaweza akaenda kwa bodaboda akamchukua bodaboda mwenzao akaondoka naye bila wao kushtuka. Mtu anaweza akaenda kwa wachimbambana akamshika mchimbambana mmoja akaondoka naye bila wenzake kumtetea. Mtu anaweza akaenda sokoni akawachukua wauza maandazi akaondoka na mwenzao bila wao kushtuka. Ile hali ya kutengana ile ya kwamba tatizo la mwenzako ni lake yeye mwenyewe imeanza kuibuka saa hizi. Inaweza ikawa ni wale wageni walioingia hawajajua desturi yetu ya umoja, aidha ni sisi wenyewe, aidha ninyi wenyewe vijana wa sasa mmeanza kulegeza ule umoja tuliokuwa nao. Sasa kama mimi mwenyekiti wa wazee, baraza la wazee kata ya Ndanto, niwaagize vijana sasa, tusikubali mtu yeyote akaja kwa kivuli kwamba eti yeye ni polisi bila kupitia kwenye ofisi za kijiji akamchukua mtu na kuondoka naye. Tusikubali. Awe anamdai deni, lazima apitie kwenye serikali ya kijiji. Tunapaswa kutii sheria bila shuruti, lakini hatupaswi kuwa wazembe kwa kigezo cha kwamba tunatii sheria. Kama mtu anadaiwa, mtu akija kama ni mgambo au polisi, kabla hajaondoka naye lazima ripoti kwenye uongozi wa serikali ya kijiji ili tuweze kujua kwamba huyu mwenzetu anakwenda wapi. Vijana, mnanisikia? Leo hii mtu anaweza kaja kwenye kundi la bodaboda akajifanya anamdai mtu wa bodaboda fedha, kumbe hiyo ndio njia ya kumteka. Anaweza kaondoka naye, alafu baadaye tukamtafuta asipatikane mpaka mwisho wa dunia. Haya mambo tunaona pale tokea mchana, walimchukua kijana Chaula wakaondoka naye, watu wakiwa wanashangaa, tabia ambayo hatukuzoea mpaka leo hii. Shadrack Chaula hapatikani. Kizazi cha wazembe hatupendi kiweze kushamili katika kata ya Ndanto. Tunapaswa kujitetea, tunapaswa kujitetea bila kuvunja sheria. Tunapaswa baada ya kujitetea ndipo tukae kutafakari na kushauriana na kupeana mawazo na kujadiliana. Baada ya kusema hayo, niwaambie vijana mliokuwa sasa, shikamaneni ili kuweza kujilinda wenyewe. Asanteni.